Charismatic.
Kwa mara nyingine tena, Maira TV nakuletea kipengele cha Office Machine Maintenance ama Office Equipment. Hichi ni kipengele ambacho kinaeleza ama kinafundisha namna ya kutengeneza mashine aina za Canon, na hapa nazungumzia aina ni mashine photocopy machines. Ni na sana tuna base sana kwenye mashine aina ya Canon kwa sababu ndio mashine nyingi ambazo zipo Uswahilini na watu wengi ambazo wanazitumia. Lakini pia tuna kipengele kingine cha kutengeneza aina nyingine za mashine aina ya Kyocera, Ricoh na aina nyingine, lakini sana tuna base sana kwenye mashine za Canon. Kitu ambacho nakuonyesha hapa, hiyo ni roller ambayo inakaa kwenye fixing, na unavyoona huo ni uchafu ambao umegandia kwenye kile chuma, na hii ni pressure roller. Hii ni pressure roller, lakini tayari pressure roller hii imeshachoka, imeshachanika, na sababu ya hii kuchanika inasababishwa sana na either zile staple pin kuingia sasa katika kuingia katika hizi mechanism. Lakini kubwa ambayo ninakuonyesha leo hapa ni jinsi ya kuassemble hii fixing unit kwa ujumla. Unaona hiyo ni element ambayo nakuonyesha hapo, ni element. Hii ni element ambayo inatengeneza kiwango cha joto ndani ya hiyo fuse, lakini hiyo ni sehemu ambayo ya kuwekwa film, fixing film. Ila katika nani fixing yetu hapa hatuna film. Ninakuonyesha namna jinsi ambavyo unatakiwa kuiassemble. Unatakiwa utumie akili na busara sana unapokuwa na iassemble, kwa sababu hii ndio mashine. Hii ni fixing unit ya 2520 na hii ndio mashine, kwa sababu bila kuwepo hii mashine ya photocopy manake hakuna kitu. Hii ndio sehemu kubwa sana, ndio pati kubwa sana ya mashine. Hii ni fixing unit. Kwa kubwa ambazo natakiwa uwe nalo makini ni katika kuassemble hii fixing unit, na haswa unapokuwa unaifungua kwa ajili ya kuweka film nyingine. Sehemu hii inahitaji nidhamu sana. Hapa tunajaribu kuassemble, tunaunga. Tunachounga hapo sasa hivi ni connection ama mawasiliano kati ya hasi na chanya, ili uweze kupata thermo, ili uweze kupata kiwango cha kinachostahili cha joto, kwa sababu hapa ndio inapopita karatasi na inapokaushwa. Kazi ya pressure roller maana yake ni kukandamiza yale maandishi yasiweze kufutika na kukandamiza yale maandishi ili yaweze kuchomwa. Na kazi ya fixing film ambayo iko hapo juu kwenye hiyo roller nyeusi ambayo tujaweka fixing, kazi yake ndio kwa ajili ya kuweka mazingira ya ile photocopy ama copies ambayo tayari umetoa ama printing iwe katika ubora kama ambavyo unategemea unapotoa copy kuweka. Kwa hiyo unapojaribu kuassemble hii, unatakiwa uwe kidogo na nidhamu unapokuwa kila kifaa ambacho umekitoa kwenye nafasi yake basi kirudi katika na nafasi yake. Hutaki kutumia nguvu nyingi, bali ni kutumia akili ndo ziwe nyingi zaidi. Kama hivyo nakuonyesha njia ambazo zimetoka. Kwa kama bado unakuwa haujakomaa sana kifani ama kiufundi, basi ni vyema kukalili kila pointi ambayo unatoa spare kutoka hapo ili uweze kuirudisha kwa urahisi zaidi bila kuathiri kingine chochote kile, kwa sababu kitendo cha wewe kuweka kifaa katika nafasi ambayo sio yake, maana yake utasababisha msuguano. Kusababisha msuguano, kumbuka kwamba hapa kuna gia. Maana yake unaweza ukaweka pressure roller si nafasi yake, ama hiyo unit ya film ikakaa lakini isifiti katika nafasi yake, ukajikuta hii film fixing unaifunga kwenye mashine alafu inakuja kutoa error code. Maana ikitoa error code na itoe error code, lakini kusiwepo na uharibifu wote wa upande wa gia.
Hapa tumejaribu kuassemble hii fixing ya films. Hapa ni kazi rahisi sana, lakini tu kama utaipenda. Ni kazi rahisi sana kama utaipenda. Hii ndio sehemu ya wewe kujikwamua. Usikae tu kutegemea unasubiri ajira. Unaweza ukajiajiri mwenyewe kwa kuifuatilia Maira TV, inakuletea vitu kama hivi. Zipo mashine ambayo tayari nimeshaanza kuziposti humo. Ukianzia mwanzo, kuna mashine Canon nimekuonyesha jinsi ya kutoa jam, nimekuonyesha jinsi ya kuassemble drum, jinsi ya kuassemble developer unit na vitu vingine vingine, na hii inakuonyesha jinsi ya kuassemble hii fixing unit ya mashine aina ya Canon 2520. Unachotakiwa ni kuwa na busara unapokuwa unaifungua hii unit na kuirudisha. Ngoja nikuache hapo uangalie jinsi ambavyo ninafunga hizo nati zote. Hakikisha nati zote zinafika na zinafunga mahala stahiki. Nati zote ambazo zinafunga humu ni ndogo. Kile kimoja kinarudi katika nafasi yake kama ambavyo unaona mtazamaji. Nikusihi tu mtazamaji na mfuatiliaji wa Maira TV, lakini pia nikusihi wewe ambaye kijana ambaye unataka kujifunza ufundi, hii ndio nafasi yako, na Maira TV ndio channel pekee ambayo inakuletea madude haya. Nikusihi ili uweze kupata nafasi ya kutazama na kujifunza zaidi. Kama huja subscribe, ni wakati wako sasa uweze kusubscribe. Kuna neno chini hapo limeandikwa subscribe, limeandikwa na wino mwekundu. Ukisha subscribe neno hilo, basi mbele kuna kengele itakutokea, utaibonyeza ile kengele, baadaye utakuwa tayari umekwisha jiunga kuwa mwanachama na mpenzi mfuatiliaji wa Maira TV. Na kwa maana hiyo kwamba kila habari ambayo tutakuwa tukiweka katika channel yetu itakuwa inakufikia we moja kwa moja na popote pale ulipo. Tunafunga kama ambavyo unaona, nafunga hivyo. Ni issue ambayo ni nyepesi na ni issue ambayo ni fupi sana, kwa ufupi sana, ili mradi tu nikusiwe ambao ukuwahi kuifunga filamu wala kutoa kubadilisha filamu. Jitahidi sana unapokuwa unaifungua hii uwe na busara, uifungue kwa busara na uifunge kwa busara. Usitumie nguvu sana, kubwa zaidi hapo unatumia akili. Ndio weledi wa kazi, natakiwa utumie akili, sio utumie nguvu nyingi. Sasa sometime unakutana na mashine ina jam sana, alafu karatasi inakuwa kama vile na malinda malinda. Hii lola kama unavyoona unaweza kuona kwamba ni nyeusi, lakini uhalisia kwamba hii lola sio nyeusi. Hiyo sio nyeusi hiyo lola, na hiyo ndio inayochukua yale mabaki ya wino ambayo yanabaki, yenyewe inayavuta na inayakusanya, inayaweka sehemu moja. Kwa hiyo ukiangalia hiyo rola unaweza kuona kwamba ni nyeusi ndio rangi yake, lakini ukweli kwamba hiyo rola rangi yake ni nyeupe kabisa na sio nyeusi kama ilivyo. Kwa hiyo kwa maana hiyo kwamba hiyo rola tayari imeshachafuka. Kwa mtindo huu manake huwezi ukatoa kopi na ikawa sawa. Lazima kopi ikwambie paper jam, paper jam. Kila inapofika kwenye duplicate inakwambia paper jam, na ni kwa sababu tayari rola ishakuwa nyeusi. Kwa hiyo manake inapochomwa hapo, hiyo kama lami hiyo, naona kama lami ninayotoa hiyo ni wino umeganda hapo. Kwa maana yake inapokuwa inapata joto wino unakuwa unalainika. Ukilainika na ile karatasi haitaki kuzuia, inapokuwa inatoka kwenye drum inapita kwenye fixing pale, haitaki kuzuia hata na sisimizi. Inatakiwa ipite ikiwa iko soft sana ili iweze kupita. Kwa hiyo ikiwa imelainika hiyo maana yake huwezi. Hii ni benzini natumia kwa ajili ya kulainisha. Sasa kama unavyoona tayari nimeshasafisha hiyo rola, imeshakuwa nyeupe kabisa, huwezi kuamini kama ndio ile ambayo ilikuwa ni nyeusi.
Tayari ishakuwa nyeupe kabisa roller hiyo kama ambavyo inaonekana. Kwa maana yake hiyo roller hapo, swala la paper jam kwenye fixing unit unalisahau. Labda paper jam iwe chini ya tray ama make paper jam zinatofautiana. Kuna paper jam inaanzia chini ya tray, labda solenoid clutch imeshindwa kupick karatasi nyingine. Kama umeruhusu kupick karatasi mbili, maanake labda umeruhusu karatasi mbili, yenyewe ikapick moja ikashindwa kupick karatasi ya pili, maanake automatically lazima paper jam ije ifike kwenye fixing, lakini paper jam nyingine itaanzia kwenye tray. Kwa hiyo utakuwa na paper jam mbili, utakuwa na paper jam kwenye fixing unit katikati pale na paper jam nyingine itakuwa kwenye tray. Kama unavyoona unaweza ukatumia msasa kuisafisha hiyo hapo. Mimi nimetumia msasa, nimetumia na benzini, kuna wengine hawana benzini. Unaweza ukatumia msasa ukakwangua na ikawa safi kabisa na hiyo roller ikawa smooth. Tunarudisha katika panel yake ili tuweze kuifunga kwenye fixing unit yetu. Hii ni sehemu ya fixing ambayo ndio kazi yake, ina collect ule wino, yani kama vile ambavyo unaona gari inatoa moshi, manake combustion chamber inafanya kazi ya kutupia vijioili kule. Sasa ndio hii kazi ya hii roller. Kazi yake inachukua vile viwino ambavyo vinabakia bakia kwenye karatasi, yani baada ya kuwa imeshaandikwa kule, inakuja kupita kwenye film, inakuja kupita kwenye pressure roller na film ili iweze kukaushwa. Sasa kabla ikipita kwenye film na ikipita kwenye roller inakutana sasa na hii roller ambayo kazi yake sasa ni kucollect ule uchafu chafu unaobaki na kukusanya na kugandisha kwenye hiyo roller. Ndio mwisho wa siku sasa ikikaa muda mrefu inatengeneza hiyo carbon inakuwa ni kubwa sana. Kwa maana yake sasa itakusumbua sana kwenye, kwa hiyo inapotokea una paper jam sana inatokea sana kwenye fixing, maana yake automatically inatakiwa uje kwenye hii roller. Hii roller inaweza kaifungua pekee kama peke yake yenyewe ipo, sio lazima uifungue fixing yote. Hii yenyewe ipo kama ipo, ni kisehemu cha parts tu ambacho kinakaa kama ambavyo nakuonyesha hapo inapokaa. Umeona kama hivyo imekaa, maana yake sasa unaweza ukaitoa. Kwa hiyo mfumo unaofanya kazi kwenye mashine ni kama mfumo tu wa binadamu. Kwa karatasi inapokuwa inatoka kwenye tray, automatically unapokuwa unatoa copy inatoka kwenye tray moja kwa moja karatasi ile copy ya juu ambayo umeweka juu, maanake moja kwa moja kuna kitu kinaitwa laser. Ile laser moja kwa moja inapeleka mawasiliano, inapiga picha na ina scanner ya juu inachukua yale maandishi, ina scan yale maandishi, inapeleka mawasiliano kwenye laser. Ikipeleka kwenye mawasiliano kwenye laser, laser inapeleka mawasiliano moja kwa moja kwenye drum kwamba kuna maandishi yanatakiwa yaprintiwe kutoka huku na yaleta kwako. Maana sasa ile karatasi inatoka inapita kwenye drum. Drum na charging roller inaruhusu charging, inafanya kazi yake ya kuchaji. Drum inafanya kazi yake sasa ya kutengeneza yale maandishi. Baadaye sasa inatoa yale maandishi kwenye drum na kwenye charging, na kwenye charging inapasia fixing. Kazi ya fixing sasa ni kwa ajili ya kukausha yale maandishi na kuyakandamiza ili yasiwe na muonekano wa kufutika. Sasa ndio hapo sasa inapokuja sasa baadaye sasa ile fixing inamaliza kazi yake, basi inamtupia final. Inatupa final, ndio mwisho wa siku unakuja kuiona ile karatasi sasa inakuja inatoka kule. Kwa hiyo inakuwa imepita kwenye njia nyingi sana. Inatoka kwenye tray, inatoka kwenye tray, ikitoka kwenye tray inakuja kwenye drum, inatoka kwenye drum inakuja kwenye fixing. Ikija kwenye fixing sasa, kama ni karatasi ya one side itatoka moja kwa moja automatically, lakini ikiwa ni two side manake itapita kwenye fixing, itakaushwa, baadaye itarudi tena itakaushwa upande wa pili tena na itapita. Kama unavyoona hiyo ni cover, tumesharudisha back cover na fixing, manake hapo fixing imeshakuwa tayari. Hii fixing nimekuonyesha tu, lakini si nzima. Kwa unaona kama jinsi ambavyo tumefunga, tumeweka, hatujaweka film, ni pressure roller yenyewe pia ni mbovu kama vile. Kwa nilikuwa nakuonyesha jinsi ambavyo unatakiwa kuiassemble hii fixing film. Hii ni fixing ya mashine aina ya Canon 25. Nikusihi tu wewe mtazamaji na mfuatiliaji wa channel yetu pendwa ya Maira TV. Hii ni Maira TV ndio inayokuletea mautundu na maujanja kama haya. Ni kipengele cha office machine maintenance. Nikusihi tu wewe ambaye bado hujafanya maamuzi ya kusubscribe, Chini yako ya video hii kuna neno subscribe. Ukishabonyeza mbele kuna kengele. Bonyeza kengele ile pale utakuwa mwanachama. Habari kama hizi zitakufikia popote pale ulipo, mahala popote ulipo. Una chochote ndondoshe comment, sema unataka kufundisha nini, unataka ujue kitu gani. Ukiingia kwenye comment kule utakuta namba yangu ya simu. Hadi wakati mwingine, siku nyingine, I'm out.